Usiwe na wasiwasi. Nilikwambia ukiwa na mimi utakula vizuri na utaishi sehemu nzuri. Hebu ngoja kwanza nimwambie huyu mpuuzi anitumie pesa ya chakula sasa hivi.
Halo?
Halo baby, mambo?
Safi tu baby, uko poa?
Mimi siko poa mpenzi, nahitaji msaada wako.
Wewe sema tu chochote unachohitaji nikusaidie, si unajua mimi kwako sijiwezi.
Mwenzio nimekwama porini na huku nilipo hakuna hata usafiri. Nilikuwa naomba unitumie shilingi 100,000 niweze kutoka huku, maana maisha ya huku ni magumu sana.
Pole sana baby, lakini mimi sina hiyo 100,000 kwa sasa. Labda unipe muda nikutafutie.
Tafadhali mpenzi, naomba unisaidie. Nina shida na hiyo hela sasa hivi.
Hapa nilipo nina 50,000 tu.
Nitumie hiyo hiyo ulionayo, itatosha.
Poa, ninakutumia sasa hivi. Kwa hiyo unarudi lini mjini?
Nitarudi nikipata usafiri.
Sawa.
Tayari ameshatuma. We muhudumu, naomba pizza mbili.
Saizi gani?
Medium.
Sawa.
We Alex, hapo ndio porini?
Hapana baby, ngoja nikuelezee ilivyokuwa.
Unieleze ya nini? Yaani unaniomba hela ili utumie na mwanamke mwingine?
Punguza hasira cha usiku. Huyu ni dada yangu.
Dada mweupe umemtolea wapi wakati familia yenu nyewe wote ni weusi?
Huyu ni mweupe kwa sababu yeye ndio lastiboni wetu.
Alex, toka mbele ya macho yangu kabla sijakufanya kitu kibaya.
Sasa natokaje wakati tayari nimeshaagiza chakula?
Ni heri hicho chakula ulichoagiza kwa kutumia hela zangu nikale mwenyewe.
Sawa, ngoja sisi twende.
Muhudumu, hiko chakula ulichoagiza hawa wajinga wawili kiko wapi?
Bado kinaandaliwa.
Kikiwa tayari naomba unifungie.
Sawa madam. Madam, chakula kipo tayari na gharama yake ni shilingi 30,000.
Kwani wale wajinga walikuwa hawajalipia?
Ndiyo, walikuwa hawajalipia.